Mbele yenu ni idara ya watumishi. Idara hii ya watumishi ni idara yenye namba za usajili PHWMT/002. Idara hii ya watumishi ilianzishwa mnamo mwaka 2009 ambao ulikuwa mwaka wa maongezeko na kurasimishwa mwaka 2016 ambao ulikuwa mwaka wa kuimarisha na Nabii Mmasi. Idara hii ya watumishi ni idara mama, tena ni idara ya pili kimpango. Idara hii ni idara ya pili kati ya idara 7 zilizopo viwanja vya Sauti ya Uponyaji Iringa Mkimbizi kwa Nabii Mmasi. Idara hii ina majukumu, lakini jukumu kubwa mojawapo ni kufanya huduma kwa watu. Idara hii tuna mengi, lakini leo tutaelezea machache kama ifuatavyo.
Sauti ya Uponyaji ni wapi?
Sauti ya Uponyaji ni ufunuo wa rohoni au eneo ambako huduma za kiroho hufanyika.
Na viwanja vya Sauti ya Uponyaji je?
Viwanja vya Sauti ya Uponyaji ni eneo, na ndani ya eneo hilo kuna neno, na ndani ya neno kuna sauti, na ndani ya sauti hiyo kuna nguvu ya Mungu. Na kazi kubwa ya hiyo nguvu ya Mungu ni kutoa majibu kwa watu na vitu, au kurahisisha yale magumu yote. Kuna tofauti kati ya huduma na dini. Je, unaweza kutuelezea dini ni nini?
Dini ni kikundi cha watu fulani kilichoanzishwa kwa kusudi la kumtangaza Mungu wa mahali fulani. Je, huduma ni nini?
Huduma ni hali ya kumsaidia mwingine au kumtimizia mwingine au kuwa kwa ajili ya mwingine. Je, unaweza kutueleza kanisa ni nini?
Tunaposema kanisa, kanisa ni mtu aliyekwisha kumwamini Mungu. Ukiangazia katika kile kitabu cha Mathayo na ile sura ya 16 mstari wa 18, anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hivyo kumbe kanisa sio jengo, na kanisa sio miti, wala kanisa sio mawe, bali kanisa ni mimi na wewe tuliokwisha kumwamini Mungu. Hivyo Kristo anaishi ndani yetu na sisi tunaishi ndani yake.
Muujiza ni nini?
Muujiza ni kile alichoshindwa mwanadamu na Mungu akaweza.